Diamond Platnumz ameshindwa kujizuia, ameshindwa kulivumilia hili jamani. Amejikuta akimwaga machozi, akitoa machozi kweli kweli baada ya kushuhudia hiko ambacho kimefanywa na mrembo wake, mpenzi wake Zuchu, ambao amedumu kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 3, licha ya kwamba watu wengi walikuwa wanawaambia muachane, mtaachana, lakini bado Zuchu alikuwa akiyavumilia mengi, huku Diamond Platnumz naye akipewa kongole kwa kuwa na mwanamke kwa miaka yote hiyo bila hata ya kumpregnant ama kuonyesha ile hali ya heshima, tofauti na alivyokuwa kwenye mahusiano na wanawake wengine tunaowafahamu na tusiowafahamu. Na watu wanajiuliza mbona Zuchu hili jambo limekuwa ghafla sana, huku sababu ikiwa haijulikani, lakini wengi wao wameconnect dot kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz mwenyewe alikiandika kwa siku ya jana, ni kama ama alikiposti, ni kama Zuchu tu alikuwa anasubiri pa kuanzia, kwa sababu kwenye caption ambayo aliandika Zuchu ni habari ambayo nimekusogezea hapo, unaweza ukaenda ukaisikiliza vizuri kabisa, utaelewa kile ambacho amekifanya Zuchu kilichosababisha mpaka Diamond Platnumz yani ahuzunike. Hili jambo limeonyesha kumuumiza Diamond. Wafahamu pia wanaume ukiachwa, yani bora hata uachewe, ukiachwa unaona kama ni hali fulani vya kudharaulika, umeshindwa kumhendo mwanamke, yani unajishusha, yani hata ile thamani yako pia inaisha. Sasa ndicho ambacho amekifanya Zuchu bana, amemwacha Diamond. Diamond Platnumz kupitia kwenye peji yake amejibu kutokana na kitu ambacho amekiandika Zuchu, naye ameshindwa kuvumilia akajikuta akijibu. Ameposti video clip hapo, ameposti hiyo akimuonyesha katika pose lake hapo la picha na kadhalika, huku akiandika caption yenye masikitiko na kuweka vi-emoji vya kilio. Kijaribu kuisoma hii caption unaona kabisa Diamond yani ni basi tu, yani hakuna namna. Unajua vile ambavyo wewe mwenyewe inafikia stage unajilaumu kwamba yani no way out, kwa sababu ni ushenzi wangu ama ni upuuzi wangu ama ni ujinga wangu mwenyewe, nimeshindwa kutulia na matamaa yangu ama kuonyesha ile hali ya kumheshimu mwanamke wangu na kuamua kuondoka, kwa sababu ambazo ameziainisha Zuchu ni kutokuwepo kwa heshima. Licha kwamba anampenda Diamond, lakini ile heshima ya yeye kuwa kwenye mahusiano ni haipo na huyu anayehusiana naye. Ni ameyavumilia mengi, lakini anaona kwamba kwa kweli sio riziki. Anahitaji maisha yenye furaha, anahitaji maisha yenye amani pamoja na uhuru. Kwa hiyo amesema kabisa kwamba yuko single. Sasa Diamond kupitia kwenye page yake ya Instagram, baada ya kuposti hiyo video akaandika, basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia, matikiti yamenidondokea. Hivyo nahitaji sana huruma na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Akaeka emoji pale za kulia. Narudia tena ambacho amekiandika Diamond, basi bwana wadau, ndio kama mlivyosikia, matikiti yamenidondokea. Hivyo nahitaji sana huruma na ukaribu wenu kipindi hiki cha ujane wangu, ili walau kupata nguvu na faraja kwenye kipindi hiki kigumu. Kwa hiyo anajiona kama mjane tena, sio mgane. Naam, anajiona kama ni msiba, yani kwa Diamond Platnumz anauchukulia kama ni msiba, ni kama amefiwa, sio kuachwa tu. Kwa jinsi ambavyo alimzoea Zuchu kipindi hiko chote, na mara nyingi sana walikuwa na spend na Zuchu, kwa sababu licha tu ya mahusiano na watu ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja, kwa hiyo asilimia kubwa kila siku, kila mara walikuwa hapo pamoja, labda tu asafiri na akisafiri peke yake, lakini akiwa da moment nyingi sana anakuwa na Zuchu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli ni kama tu msiba kwake. Kwa hiyo anahitaji sana huruma, anawahitaji sana mashabiki, kutokumwandama, badala yake mumpe pole. Maana katika hili jambo hili kuna wengine watakutusi, kuna wengine watafanya nini, lakini yeye ameomba tu huruma na ukaribu wa mashabiki zake katika hiki kipindi, walau hata apate nguvu. Yani anahitaji sana faraja kwa kipindi hiki. Watu wanasema kama ni kweli kabisa Zuchu amedhamiria hiki, basi Diamond Platnumz atapitia katika kipindi kigumu sana, atapata depression, hatakuwa sawa, pengine anaweza akaumwa kabisa. Lakini wapo ambao wanaamini kwamba hii ni kiki, huenda kuna jambo lao, kama ni sio ile show inataka kuachiwa, basi kuna ngoma ambayo anahitaji kuiachia Zuchu na Diamond, au kuteka tu hadhira, kwa sababu hapa kati mambo mengi sana yametokea, ila wao walikuwa kimya, kwa huenda kuna jambo lao linakuja. Sielewi itakuwaje, kwa sababu kama Zuchu ni kweli alikuwa amekasirika, mbona kwenye ndoa ya Esma Platnumz usiku wa jana Zuchu na Diamond Platnumz walionekana wakiwa pamoja, ama kwenye ile ndoa wote wakahudhuria, kwenye ile picha ya pamoja Zuchu akakaa karibu na Diamond, Esma akakaa karibu na Mama Dangote. Kwa nini basi Zuchu asikae upande huu na Mama Dangote? Unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado vinaleta sintofahamu, lakini So far watu wengi sana wameumia. Yani wameumia ukiangalia kwenye mtandao, yani ni jambo ambalo limesikitisha wengi kwa sababu imekuwa ni ghafla tayari watu yani walikuwa wanajifanya hawapendi kumbe wanawapenda. Unaona, kwa sababu watu wengi sana wameumizwa, na wale ambao wameumizwa ndio wale wale ambao walikuwa wanasema kwamba hatuipendi kapo, mtaachana na kadhalika, ndio hao ambao wameonyesha ile hali ya kuumizwa. Sasa comment ni nyingi kutokana na hiki. Yes, kwa sababu ni Diamond amepost, yani kama Zuchu tu alivyoposti pale kwenye Instagram page yake, ndipo na Diamond Platnumz amekuja kujibu kuhusiana na kinachoendelea pia kupitia kwenye page yake. Mtu wa kwanza kucomment ni Romy Jones ambaye ni mdogo wa Diamond Platnumz, akaandika Diamond yeye hata akiachwa anadundika zake. Tunafahamu pia utani wa Romy. Lakini huyu Karima Story akaandika Diamond amejifanya yeye ndo kaachwa, kumbe ndo kaacha. Yaani Diamond ameandika tu kwa masikitiko, yani kwamba yani iko ambacho mmekisikia, unajua eh? Yaani kwamba mtu anaulizwa bana imekuwaje? Yani ndio hivyo hivyo tu, yani mlivyosikia ndio hivyo, ndio Diamond sasa kitu ambacho amekiandika. Yani kwamba basi bwana, kama hivyo ambavyo mmesikia. Kwa hiyo yeye hana neno lingine la kuongeza kwa sababu anaamini kwamba maamuzi tayari yameshafanywa. Yani tayari maamuzi yameshafanywa na ndio hiko ambacho mmekisikia ama kukishuhudia, basi ndio kipo hivyo. Lakini huyu amecomment akasema pole kaka, ila hizi stresi za kiwi unatakaga mwenyewe. Kuna ile piki ulishuti nayo mapozi, kapumzike kule kwa sasa, utanishukuru baadaye, usiku mwema. Kwa hiyo anamwambia kwamba yani haya mambo mengine haya yani unayahitajigi mwenyewe. Unafahamu pia kuna ile video ama kuna zile scene ambazo picha zake zilivuja kweli na yule binti ama na yule mrembo ama yule video queen ambaye alimtumia kwenye ile video ya mapozi, namna ambavyo alivyokuwa mule. Wengi sana walifikiria ile ndio itamuumiza Zuchu zaidi. Sasa imekuja kumuumiza hii ya nanili, ama ndo anaona kwa kuwa matukio yameongezeka, ndio maana ameamua kufanya maamuzi hivyo. Lakini mwingine hapa aka comment Mose Iyobo akasema da bro, si ungesubiri show ya Zanzibar ipite kwanza. Yani anamwambia bro, ungesubiri basi ile show ambayo ya Zanzibar ambayo ndo Zuchu anaenda kuperform this weekend basi ipite. Lakini mwingine akacomment akasema usijali bro, tupo na wewe katika kipindi hiki kigumu, ila kwa sasa mtafute Baba Levo aliahidi kukuzalia mtoto. Lakini mwingine akacomment Romy akamwambia ukiachwa achika Diamond, yani ka comment nyingine Romy. Kwa hiyo anamwambia kwamba achika, kwa hiyo na yeye pia anamshauri kakake kwamba achike. Jamani, ndio kusema familia ya Diamond nayo imemchoka Zuchu kiasi hiki. Mwingine akacomment akasema kuachwa tumeachwa, ila unyama bado ni mwingi. Lakini mwingine hapa Sheta akaandika pole sana msanii, karibu kwenye chama la wana, Mungu atakupa mwingine au akurudishe tena Zanzibar. Kuwa makini kipindi hichi cha bwana Free Mandela. Sheta naye amempa pole. Lakini mwingine anasema kwamba unazidi kuumiza moyo wa Zuchu kwa kufanya dhihaka kauli yake, muombe msamaha haraka. Lakini mwingine akacomment akasema wangapi wanatamani arudiane na Zari, yani anavyotoka hapo basi arudiane na ex mmoja wapo. Kuna wengine wanasema Tanasha, kuna mwingine Zari. Lakini mwingine akacomment akasema mwingine alicomment hapa akasema pole sana Simba. Fally aliimba kabisa kwenye ile verse ya wimbo Inama uliomshirikisha. Lakini mwingine akacomment akasema Chibu na Zuu have never dated, they are very skilled and acting. Anakuambia kwamba Diamond Platnumz na Zuchu hawakuwahi kuwa kwenye mahusiano, ni technique tu ambazo walikuwa wanazitumia ili kuweza kuwa hivyo, yani kuwateka watu. Lakini mwingine akasema mnataka mteke media mwezi mzima nyie tu. Lakini mwingine akacomment akasema haya pole kaka mkubwa. Mwingine akaandika bonge la content, kwa naamini kwamba hiyo ni njama. Mwingine akacomment akasema Romy tena anadundika kama matikiti yanavyo hivyo yanavyodondoka. Lakini Baba Levo akaandika dha mzee wangu tutafute namna baba yangu. Lakini mwingine akacomment akasema family first bro, akifurahi akina Tiffah inatosha. Masha Love akaandika bosi Diamond naomba sana muyamalize. Kwa hiyo Masha anatamani Diamond aweze kuyamaliza na Zuchu. Yani kweli asifurahishwe na haya, kwa hiyo wakae wayamalize. Wengi sana wamecomment kama wameandika pole sana, wengine hawaamini kwa hiki ambacho kinatokea. Sijajua kwa upande wako wewe, baada ya Diamond Platnumz kuandika hiki ambacho amekiandika, unafikiri kuna ukweli wowote ama ni vile tu kuzuga nayo pia unafikiri ni kiki ama? Lakini Diamond bana amejiita ni mjane.
Mjane ambaye anahitaji huruma na ukaribu. Jamani, Diamond anahitaji uangalizi, ulinzi wa kutosha katika kipindi hiki, asije akafanya maamuzi magumu, akajitundika, akanywa sumu ama chochote kutokana na maumivu ya mapenzi, maana yeye ndo kaachwa. Neno moja kwa Diamond kuhusiana na hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi, usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na kuturn on notification bell ili Marjo Media endelee kuwa karibu na.